Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Furaha kubwa kabisa kupita kiasi kwa upande wa wananchi Young African ambao wameweza kuibuka na ushindi wa nguvu dhidi ya wapinzani wao El Merreikh kutokea huko nchini Sudani. Tunaona wananchi kikosi chao ni kikubwa na bado wanazidi kupata mambo mazuri kabisa, mambo ya moto, ambapo ushindi huo wameupata katika viwanja vya Chamazi, mechi ambayo iliweza kuanza saa 1 kamili jioni hapo, hatimaye na kupelekea wananchi kuweza kupata ushindi licha ya kwamba mechi ilikuwa ni ngumu kwelikweli, maana hata El Merreikh nao mechi walikuwa wakihitaji sana. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi mbinu za wananchi ambazo wameweza kuzitumia mpaka kuweza kupata ushindi licha ya kwamba mechi ilikuwa ni ngumu, hata El Merreikh hawakutaka kufungwa, lakini nao na wao pia mechi walikuwa wakihitaji. Sasa nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza tu kusubscribe, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe, na ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Naam, hatimaye wananchi Young African wameibuka na ushindi katika viwanja vya Chamazi. Tunaona Young African wameweza kucheza na El Merreikh katika upande wa klabu bingwa, ambapo tunaona hii ni raundi ya pili kabisa, ambapo mwanzo walicheza wakiwa ugenini huko Rwanda pele Kigali na kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 Yanga wakiwa ugenini. Lakini hatimaye leo Yanga walikuwa wenyeji wa mchezo huu, walikuwa nyumbani kwao. Hatimaye hawa El Merreikh nao wao walikuwa ugenini, lakini wameweza kupoteza tena mbele ya wananchi, huku wananchi Young African wakiibuka kwa kutakata na ushindi wa bao 1-0, ambapo tunaona mchezo huu uliweza kuanza pale saa 1 kamili jioni, huku El Merreikh wakionyesha kucheza kwa spidi kweli kweli na wakipeleka mashambulizi ya nguvu, kwa sababu mechi walikuwa wakihitaji kweli kweli. Lakini pia wananchi pia mechi nao walikuwa wakihitaji kweli kweli, lakini mchezo ukawa ni mgumu kweli kweli katika pande zote mbili. Lakini hatimaye kipindi cha kwanza kilitoka suluhu, hakuna aliweza kutikisa nyavu za goli la mwenzake, hakuna aliyeweza kufunga. Hatimaye kipindi cha kwanza kikaisha, lakini kipindi cha pili hatimaye ndio ndipo mabadiliko yalipoweza kutokea. Tunamuona Clement Mzize mwamba huyu ambaye tunaona mpira ulitoka kwa Joyce Lomalisa Mutambala akampasia Dickson Job, hatimaye pasi kapigwa kwa upande wa Clement Mzize. Hatimaye Clement Mzize baada ya kukamata ule mpira bila kulemba wala kupoteza muda, hatimaye akazitikisa nyavu za El Merreikh kutokea huko nchini Sudani. Kipindi hicho cha pili hatimaye Clement Mzize akamefunga goli la kibabe kabisa na kuwanyanyua mashabiki wa Young African wakashangilia ushindi wa nguvu waliokuwa wakiusubiria kwa hamu. Hatimaye wananchi wameibuka na ushindi wa nguvu kabisa katika viwanja hivyo vya Chamazi, huku El Merreikh wakawa wamepoteza wakiwa ugenini, yani hawajaweza kutikisa nyavu za wananchi hata kidogo. Huko Rwanda hawakuweza kuwafunga Yanga, lakini hapa nyumbani wananchi wakiwa nyumbani kwao, lakini bado El Merreikh hawajaweza kufunga goli hata moja kwa upande wa wananchi. Kwa hiyo wananchi wameibuka na ushindi kabisa, hawajaruhusu goli lao kufungwa hata kidogo, lakini hatimaye El Merreikh wamepoteza na ndipo pia wamejitoa kwenye upande wa kuwania ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Wananchi wamezidi kutakata, wameibuka na ushindi wa nguvu kabisa wa goli hilo ambalo lilifungwa na Clement Mzize. Wanazidi kujiweka katika nafasi nzuri. Sasa wasubiria katika nafasi nyingine inayofuata tuone itakuwaje. Je, wananchi wataenda kufanya hiki wanachokifanya sasa hivi au watapoteza? Lakini El Merreikh wao ndio wameshakwisha kutolewa. Wananchi wana kikosi kikubwa, na ukiangalia usajili ambao wameweza kufanya msimu huu ni usajili mzuri kweli kweli wa gharama kubwa, na ndio maana usajili waliofanya sasa unaanza kuzaa matunda katika upande wa klabu ya wananchi Young African. Wanazidi kutakata kweli kweli, wananchi wanazidi kutakata. Sasa nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Langu jina naitwa Official Sam, lakini pia unaweza kunifollow huko katika mitandao ya Instagram kwa jina la Sam Media TZ, ili siku zote uendelee kuwa pamoja nami muda wote na wakati wote, uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo. Na hii ni Sam Media Online TV.